Kubwa kwa familia hiyo kumpoteza mpendwa wao katika hali ya kinyama kama hiyo. Tunawafariji wote ambao wanahusika na msiba huo. Kenya inapanga kuhamia kikamilifu kwenye mfumo wa kulelea watoto kwenye familia na katika jamii kufikia mwaka 2032 badala ya kulelea watoto kwenye makao ya watoto. Mpango huu utakuwa wa utaratibu na wa kuwatambua wazazi watakaotwikwa jukumu la kulea watoto ambao hawana familia. Huduma ambazo zilikuwa zinatolewa ndani ya makao ya watoto zitaelekezwa kwa watoto hao, lakini sasa wakiwa kwenye familia au jamii. Kutokana na mpango huu, makao ya watoto mayatima hayatatambuliwa tena kuwalea watoto kama ilivyo kwa sasa, kwani utafiti umebaini kwamba malezi kwenye makao hayo humwathiri mtoto baadaye, hasa anapohitimu umri wa utu uzima. Kulingana na mkurugenzi msaidizi wa huduma za watoto Jane Munehe, maslahi ya watoto huzingatiwa inavyofaa wakiwa kwenye familia na kwenye jamii, kinyume na ilivyo katika makao ya watoto.
Our child should not follow services because children are going to the CCIs so that they can get a particular services. Actually, things should be the opposite. It is services that should follow our children. If the CCIs have been providing an education to our children, they have been paying their school fees and providing scholastic material. Does it mean if they return that child back, the same CCI cannot provide school fees for that particular child? They can support education of that child while the child is in the family. That is what we are called redirection of resources.
The program is meant to act as a gatekeeping mechanism just to ensure that children do not end up in the institution. Children are kept within a family setup, and if not possible, children who are fallen short of the family are able to be retained within the community setup.
Wafugaji na wakulima kaunti ya Kajiado wametahadharishwa kuhusu jinsi ya kujiandaa kukabiliana